Dira ya Taifa ya mwaka 2020 na 2025, serikali inasisitiza juu ya kukuza utamaduni wa uvumbuzi wa kisayansi na kiteknolojia katika jamii, na hivyo ni jukumu la serikali yenyewe, taasisi za elimu na mashirika kuanzisha programu za uendelezaji wa ugunduzi na bunifu za ndani, hususan kwa kundi la vijana. Ndani ya Chuo cha Uhasibu Arusha, katika jukwaa la kuonesha vumbuzi, bunifu na talanta mbalimbali, wanachuo wanatafsiri kile walichofundishwa darasani na kukileta kwenye uhalisia.
Kifaa chetu kina leakage current. Kwa mfano nikizima vyote vinavyotumia umeme hapa, inarudi zero. Kwa hiyo kama kutakuwa na mtu ambaye ameunganisha kwenye frame za maduka kwa kule juu, akawa amechukua umeme anatumia wa kwako, ni lazima kifaa chetu kitaonyesha kwamba kuna umeme ambao unaibiwa kwenye duka lako.
Wanachuo Baraka Mwambe na mwenzake Silas Ruben ni wawakilishi wa kikundi kidogo cha wanafunzi wa IAA waliofanikiwa kugundua kifaa cha electric measurement.
Projekti yetu imekuja kusolve tatizo la nyumba nyingi za kupanga na frame, matatizo ambayo yanajitokeza kuhusu ulipaji wa umeme na namna ya kutambua unit na gharama za umeme. Tumetengeneza system ambayo itatengeneza ajira sio kwa wingi, lakini kwa baadhi ya vijana ambao watakuwa wanafanya installation kwenye nyumba na maeneo ambayo itahitajika kifaa chetu. Tutatengeneza ajira kwa vijana ambao tutawapa ujuzi kwa kushirikiana na TANESCO ambao watakuwa wanafanya installation ya vifaa vyetu katika sehemu mbalimbali ikiwemo nyumba za kupanga pamoja na frame na viwanda ambavyo vinapatikana kwenye makazi ya watu.
Kwa kikundi chetu tumeanzisha kitu ambacho tutaenda kukifanyia kazi na tutahakikisha kitaenda kukua kama bidhaa kwenye jamii zetu, kikaenda kufanya kazi vizuri na watu waweze kukitumia na iweze kwenda kutatua changamoto zote ambazo zinawakuta watu katika jamii kupitia bidhaa yetu.
Uongozi wa Chuo cha Uhasibu Arusha kupitia kwa kaimu mkuu wa chuo Gloria Kimburu anasema pamoja na mambo mengine, taasisi imechukulia kwa uzito kauli ya Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ya kutaka kufanyikie mapitio ya sera ya elimu ya mwaka 2014 ili elimu inayotolewa ijielekeze kwenye utoaji wa ujuzi zaidi.
Chuo chetu cha IAA kupitia event yetu ya Careers Day imekuwa ikitoa fursa na nafasi kwa wanafunzi na wanachuo pamoja na wadau mbalimbali kukutana na kuleta chachu ya ustawi wa maendeleo ya kitaaluma pamoja na maendeleo ya kijamii kwa ujumla na kutatua changamoto kadha wa kadha, na hii ni kupitia projekti zetu za wanafunzi ndani ya Chuo cha Uhasibu Arusha zilizopo hapa ndani ambazo zinafanya na kuwa ni sehemu ya kutatua changamoto kadha wa kadha.
Na kwa mwaka huu wa masomo tumeanzisha mitaala yenye kozi ambazo zinajikita kutoa ujuzi zaidi, yaani apprenticeship. Mitaala hii ya apprenticeship itawawezesha wanafunzi wetu kuwa katika kazi muda mwingi zaidi ya masomo yao, wakipata ujuzi zaidi ya kukaa darasani. Kwa kuanzia, tumeanza na mitaala miwili, nayo ni Bachelor of Banking with Apprenticeship na Bachelor of Insurance and Lengo kubwa ni kuhakikisha kuwa wanafunzi wetu wana maarifa na ujuzi wa kutosha katika fani zao ili kuwawezesha kuweza kujitegemea na kushindana katika dunia ya sasa.
Bunifu katika Chuo cha Uhasibu Arusha zimekuwa zikichagizwa na uwepo wa kituo cha umahiri ambacho kimekuwa kikitoa fursa kwa wanafunzi kuyaendeleza mawazo yao kwa kubuni bidhaa na huduma zinazoweza kuleta tija kwenye jamii. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.